Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji.
Poa.
Mzima?
Mzima.
Kipa mkongwe wa muda mrefu, leo nini hasa kilikusumbua?
Mechi ilikuwa nzuri, hakuna kilichonisumbua. Tunamshukuru Mungu tumeingia uwanjani salama, tumetoka salama. Matokeo yaliyotokea ni matokeo ya kimpira. Tumekubali, tunaenda kujipanga kwa mechi zinazofuata.
Wewe kama kipa unazungumziaje ile penalti ambayo ilitokea pale na hadi Kagere akafunga?
Mwamuzi kaamuru penalti, lakini kwa macho yangu hakushika. Kwa hiyo na yeye ni mwamuzi, ni kama binadamu mwingine, inawezekana ni mapungufu ambayo anayo. Kwa hiyo hata mimi na mapungufu sijakamilika, inawezekana hata yeye ni mapungufu ambayo hajakamilika. Yeye ni mwanadamu, kwa hiyo mimi nasema kakosea kibinadamu, au inawezekana sisi ndio tumekosea kibinadamu. Kwa hiyo mechi imeisha na alishaamuru penalti na imepigwa na goli limekubaliwa na mchezo umeisha. Kila timu inaenda kujipanga kwa michezo inayofuata.
Kwa mchezo huu unadhani kwamba nani atakuwa man of the match?
Nadhani nitakuwa mimi. Kwa sababu nimecheza vizuri na ni kawaida yangu kucheza vizuri.
Kwa nini?
Na takriban miaka 20 sasa nipo kwenye ligi na ninacheza vizuri kila siku. Kwa hiyo naamini man of the match ni mimi. Kwa hiyo kama wewe unaona kuna mtu mwingine inawezekana kwa muono wako, lakini kwa muono wangu mimi naona man of the match ni Juma Kaseja.
Nini hasa kilisumbua KMC kipindi cha pili?
Tulivyocheza ndio tulivyojiandaa. Tulivyokuwa mazoezini tunajiandaa ndivyo tulivyocheza leo. Kwa hiyo ukiniambia mimi kuna jambo lilitusumbua ndani ya pichi, nitakuwa siwezi kuelewa una maana gani, lakini tulivyocheza sisi leo ndivyo ambavyo tulivyojiandaa kwenye kiwanja cha mazoezi.
Kama kipa mkongwe, kipa KMC, unawaambia nini mashabiki wa KMC kwa michezo inayofuata?
Ligi ni ngumu. Naamini hili ambalo nalisema kila mtu amekuwa akilisema, ushindani ni mkubwa. Sisi tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kujipanga kuhakikisha michezo inayofuata tunapata alama tatu, kutimiza malengo ya timu tuliojiwekea.
Juma, ukiwa kama golikipa mkongwe na pengine tunatarajia kukuona kwa muda mrefu zaidi au pengine tunamalizia malizia safari?
Mimi nadhani swali lako lina mlengo wa fikra zako ambazo wewe unafikiri. Kwa hiyo mimi nitaliacha kama lilivyo, uendelee kufikiri vile ambavyo wewe unataka kufikiri.
Kuna mbio zozote za ubingwa kwa KMC?
Ya, ligi bado. Ligi bado. Ligi bado inawezekana tu. Na ukiangalia uwiano wa pointi hatujaachana sana.
Shukrani.
Nashukuru.
Asante.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.